Asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Mheshimiwa Deputy President, mawaziri mlio hapa, gavana wetu hapa Kiambu, wabunge, MCAs, wananchi wa Kiambu hamjambo. Ruiru hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tuweze kufika hapa Ruiru siku ya leo. Poleni kidogo tuliwa ambush, najua vile PS wetu amesema, niliamua jana ya kwamba itabidi tufike hapa kwa sababu tuko na miradi nyingi ambazo tunazihitaji kuianzisha, so tuliharakisha kidogo, lakini nimefurahi ya kwamba tumefika hapa leo ili tuanzishe mradi huu wa muhimu sana ambayo inaambatana na manifesto yetu ya mambo ya manyumba katika taifa letu la Kenya. Na asante sana kwa kutukaribisha hapa Ruiru. Nataka pia nichukue nafasi hii tena niwashukuru wananchi wa Ruiru na wananchi wa Kiambu kwa kutupatia imani yenu na kura zenu, ndio tukatengeneza serikali ya taifa letu la Kenya. Narudia tena kusema asante sana. Kwa niaba ya wale wote waliochaguliwa, ma MCAs wetu hapa, wabunge, senators, governor wetu, huyu my deputy Riggy G na mimi nasema asante sana. Mimi vile vile nataka niwaambie hawa viongozi wote ya kwamba sasa, kwa sababu wananchi wametimiza sehemu yao, wametupatia kura zao na imani yao na nafasi ya kupeleka Kenya mbele. Nafasi ambayo imebaki ni yetu sasa kuungana na kutimiza sehemu yetu ya hii kandarasi tulionayo na wananchi. Kazi ambayo iko mbele yetu ni kazi ya muhimu, na mimi nataka niwahakikishie wale wote ambao wamechaguliwa pamoja na mimi, tutafanya kazi pamoja, tutaungana ndio tuweze kutimiza manifesto yetu na kutimiza malengo yetu kuhusiana na maendeleo ya hapa Ruiru, ya Kiambu na ya taifa letu la Kenya. Nataka niwapongeze pia kwa kumchagua huyu Simon King'ara, huyu muungwana huyu. Vile mlisikia Deputy President alikuwa amesema, huyu jamaa alikuwa ni wa kuzama, lakini nafikiri kwa sababu ni mtu wa kanisa alijipanga hapo. Na nasema hivyo kwa sababu mimi nimefanya kazi na huyu Simon, huyu mheshimiwa, mara nyingi nikiwa deputy president alikuja kwa ofisi na tukaongea mambo nyingi. Kwanza kuna wakati alikuja akaniambia hatuna any boarding school Ruiru, lakini tuko na shamba kwa Ruiru Girls. Tukakuja tukajenga boarding school pale Ruiru Girls. Akarudi akaniambia tuko na matatizo ya mambo ya usalama, tunataka tujenge police station. Tukakubaliana na yeye, tumejenga police station tatu. Akarudi tena akaniambia tuko na shida ya watu wanaenda mpaka Kiambu kutafuta law courts. Tukakuja hapa tumejenga law courts, iko tayari. Akakuja tena, ndio mjue huyu mtu atosheki. Akarudi tena akaniambia hatuna technical training college. Tumejenga sasa technical training college hapa, imekamilika, na mimi nataka niwaambie watu wa Ruiru, sasa tuko katika awamu ya kutafuta equipment ya hiyo technical training college. Tayari Wizara ya Elimu tumepanga milioni 50 ya kuweka equipment katika hiyo Technical Training College ya Ruiru, na procurement ya hiyo equipment inaendelea saa hizi. So in the next 3, 4 months we will have equipment, kwa sababu inatoka kule nje, itakuwa tayari for the development of our TVET.
Ili vijana wengi ambao tunawahitaji katika kuendesha Kenya mbele wawe na skills, wawe na competencies, watatusaidia kufanya kazi hata kama ile itaendelea hapa ya ujenzi. Huyu muungwana pia alikuja siku moja mpaka kwa ofisi yangu na gumboot. Kamuuliza, "Mheshimiwa, iko shida gani? Umekuja kwa ofisi na gumboot, wewe huoni iko carpet hapa?" Akaniambia ati Ruiru town ati ni mahali ya matope. So tafadhali, kama unataka mimi nisikuja hapa na gumboot tena, tunataka ile Ruiru town iwekwe lami. Tukakuja tukaweka Ruiru Towns lami. Si ni kweli, mheshimiwa? Sasa gumboot usivae tena ukuja huko. So hiyo kazi yote, na ndio mi nasema pongezi kwa watu wa hapa kwa kumchagua huyu muungwana. Ni mtu ambaye wa bidii, anafanya kazi, na uendelee na hiyo roho mheshimiwa, ukazane namna hiyo, na ushirikiane na hawa viongozi na watu wale wengine wote, tuweze kupeleka kazi ya Ruiru iende mbele. Leo tumefika hapa kwa sababu ya hii kazi ya ujenzi, na ni kazi ya muhimu. Nataka niwaambie ya kwamba hii ujenzi tumeanzisha hapa ni nyumba 1,000. Hapa Kiambu tumekubaliana na gavana wenu na wizara yetu ya kwamba Kiambu tunajenga nyumba 50,000, 50,000. Hii sasa ni 1,000, sasa imebaki 49,000. Na tumekubaliana na Wamatangi ya kwamba atafute ardhi katika kila township kubwa hapa Kiambu, tuweze kugawana hizo manyumba, kwa sababu tunataka kuondoa aibu ya watu kuishi mahali ambapo hapafai. Watu wengi, karibu watu milioni 6 Kenya, wanaishi katika informal settlements, mahali inaitwa slums. Watu wanaishi mahali hakuna maji, hakuna barabara, hakuna choo, hakuna taa, mahali pachafu. Na ndio tumesema we must dignify the people of Kenya. So hiyo kazi ambayo tunataka kufanya ni hatua ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wataishi mahali pazuri. Ni safari mrefu, itachukua muda, lakini tutaanza sasa. Ndio tumesema tunataka kujenga nyumba 200,000 katika taifa letu la Kenya kila mwaka. Tayari tuko na nyumba, tuko na ardhi kama hii karibu ekari 4,000 ya kujenga manyumba. Tayari tuko na nafasi ya kujenga nyumba 600,000. And we have the land to construct the first 600,000 houses already. Nataka nishukuru county governments. Tunafanya kazi na county governments 38 kufikia sasa, na hiyo kazi ya kutafuta ardhi ya kujengea Wakenya manyumba inaendelea. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunajenga manyumba kwa manufaa ya wananchi na taifa letu la Kenya. Watu wengi wanajiuliza, mbona tunasukuma sana mambo ya ujenzi wa nyumba? We have enough reasons. Hii kujenga nyumba iko na faida kubwa. Ya kwanza, itatupatia makao mazuri ya wananchi na watu wa taifa letu la Kenya. Jambo la pili, itatupatia nafasi ya ajira. Hapa mmesikia vijana 3,000 watafanya kazi hapa, na wafanyabiashara wengine karibu 2,000 watafanya kazi hapa. Jambo la tatu, tutaendesha biashara hapa. Tutanunua simiti, tutanunua mawe, tutanunua kware, na mumesikia ya kwamba wale watu wa jua kali hapa mwanze kujipanga. Tuko na pesa nusu bilioni yenu. Ile milango yote itatengenezwa ya hii manyumba, watu wa jua kali hapa ndio watatengeneza. Madirisha ndio wao ndio watatengeneza. All the other products that will be required, the housing products, That are required for the construction of this housing project itatolewa kwa wananchi wa hapa, na contractor anaelewa. Tumemwambia ya kwamba wale watu wote wa ujenzi, kama ni masons, kama ni carpenters, kama ni plumbers, kama ni technicians, kama ni electricians na kila mtu, itakuwa ni watu wa hapa Ruiru ndio watafanya hiyo kazi. So watu wa Ruiru mjipange, kwa sababu tunataka kufanya hivyo katika kila sehemu ya Kenya. Nataka nikubaliane na nyinyi ya kwamba hiyo kazi tutashirikiana. Nitarudi hapa tena na tena mpaka tufikishe nyumba 50,000 ya watu wa hapa Kiambu. Nataka vile vile tukubaliane, najua ya kwamba hawa viongozi wamesema yale mambo mengine tulikubaliana na nyinyi. Tulikubaliana ya kwamba watu wengi walikuwa wanaishi ama wanafanya biashara mahali ambapo pako na hakuna ujenzi, hakuna maji, hakuna usafi, na ndio tukakubaliana awamu ya kwanza tukajenga masoko tano hapa Kiambu. Tumejenga soko pale Kikuyu, mimi nilienda kuianzisha, imekamilika, watu wanatumia. Tumejenga soko hapa Githurai, tumejenga soko hapa Ruiru, tumejenga soko kule Juja. Lakini sasa bado tuko na matatizo. Tumekubaliana na wizara ya kwamba pale Githunguri, mimi nimesimama hapo mara nyingi, ile soko ni ya makaratasi, na tumekubaliana tunaanza na hapo. Sasa tutajenga soko kubwa pale Githunguri, soko ya Wangige, tujenge soko Wangige pale pia Madaraka pale Thika town pia hapo ni ya makaratasi hapo pia iko katika mpango yetu. Tumekubaliana pia pale Kangangi tuweze kupanua ile soko iko pale, na vile vile turudi hapa Githurai. Githurai kweli nakubali ya kwamba ile soko imejengwa, lakini watu wengi wale wako nje ni mara tatu yale wale wako watapata huko ndani. So tumekubaliana ya kwamba awamu ya pili ama phase 2 ya Githurai tutaweka katika mpango yetu ya the next plan. Lakini hata nikisema hivyo, na pia niliita huyu gavana wenu, nikaketi chini na yeye nikamwambia ile kazi county lazima ifanye, ndio tuunganishe, ndio program yetu iweze kutembea vizuri. Huyu Wamatangi nishamwambia tayari. Tulikubaliana pia na wananchi wengi ya kwamba kuna zile towns ndogo ndogo, na tumekubaliana na county government watafute ardhi, na Wamatangi ameniambia wamepata ardhi katika masoko 20. Tutajenga soko 20 ingine zile ndogo, na mpango yetu ni kuweka shilingi bilioni 1 katika kupanga hiyo mambo ya masoko, ili tuweze kusaidia wakulima, wafanyabiashara wale wote ambao wanaendesha biashara zao waweze kupata mahali pazuri pa kufanya hiyo biashara. Kwa hivyo we will be coming shortly. The ministry will work with the county government. We have already designed the markets. We have agreed on a uniform design so that we can have a market that is functional and that has all the facilities kusaidia kwa mambo yetu ya biashara. Na tunafanya hivyo hapa Kiambu wakati tunapanga ile ingine yote katika Kenya. Hapa vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutafanya mambo ya maji. Tuko na mradi kubwa ambayo imetugharimu karibu shilingi bilioni 20 hapa Karimenu. Maji sasa, wiki 2 iliyopita maji imefika hapa Ruiru. Tunaelewana? Another 2, 3 weeks maji itafika Githurai. Na tumesema 70% ya maji ya pale Karimenu itakuwa ya hapa Kiambu.
30% mtusaidie ifike Nairobi, ama mtatukataza maji? 30% peke yake. So ile ingine nyingi itatumika hapa. So nimeongea na watu wa Wizara ya Maji, ile maji tuliahidiana itafika hapa. Sasa tutaongeza kwa sababu we have all the requisite networks to make sure that we deliver water in Ruiru. In another 2, 3 weeks, we will deliver water in Githurai as per our commitment. Tuko na shida kidogo kwa sababu hiyo maji haijafika Thika, na mimi nataka niseme ya kwamba tayari tumeanza kupangana, kidogo ilibaki nyuma, lakini nimeambia wizara waongee na yule contractor, na sasa tutapanga. Inahitaji an extra almost 4 billion shillings to get water to Thika and Witeithie na hiyo sehemu yote hiyo. Mimi nataka mniwaambie, mnipatie tu nafasi kidogo kama ya mwezi moja nimalize mazungumzo ndio tuanze hiyo project. Vile vile tuko na mradi wa Ruiru 2 ambayo ingepatiana maji mpaka hata huko Kiambaa, vile huyu kijana Kawanjiku amesema. Hiyo mradi ilikwama kwa sababu contractor alipatiwa hiyo kazi karibu miaka 7 iliyopita, na amekuwa mkora, amekuwa mjanja, so tunampangia ndio aende afanye kazi ingine. Hata kuchoma makaa ni kazi, anaweza kwenda kufanya hiyo, alafu ndio tutafute mtu mwenye atakuja kukamilisha hiyo kazi, ndio tuweze kupata maji ya kule kutoka Ruiru 2 iweze kutusaidia kufikisha maji the other places that we are looking for water. Mimi nataka vile vile niseme ya kwamba katika ile miradi ingine, mipango ingine yote, tutashirikiana pamoja na viongozi wenu. Tuko na mpango kamili ya kuhakikisha kwamba tunapanga ajira ya vijana wetu, tunapanga biashara na tunapanga kuzalisha uchumi, tuhakikisha kwamba uchumi wa Kenya is on sound footing. Wakati hii mradi inaendelea hapa, tumekubaliana na huyu contractor ya kwamba wale watu watakuja kuishi hapa, an extra 1000 people wako na watoto, na hao watoto lazima waende shule. So nimekubaliana na wao hapa Ruiru Primary na St George Primary wataenda kujenga madarasa 12 kule mahali watoto ambao watakuja kuishi hapa wataenda kupata shule yao hapa. I'm told it is a kilometer away. Na vile vile pale kwa hospitali, kwa sababu hata hawa watu ambao wanakuja kuishi hapa watahitaji hospitali. Mmesikia kwamba kule hakuna male ward. So Bwana Hinga, panga na contractor, twende tujenge male ward katika hiyo hospitali iko hapo, wakati tunapanga mambo ingine ya serikali ya kuinua that facility, na tutaketi chini na county government tuone hiyo facility itaenda mbele namna gani. Mwisho, nataka pia county government yetu ya Kiambu wafanye kazi na wizara yetu ya mambo ya mazingira. Hii Kiambu hatutaki iwe concrete county, tunataka iwe ni county ambayo is clean and is green. So nimeambiwa ya kwamba kuna miti milioni 5 ya kupandwa, na tumekubaliana ya kwamba miti ipandwe in every place. Na waomba kila mmoja wetu, hata contractors hawa wetu wote, tumesema in every contract mambo ya kupanda miti itakuwa hapo katikati. Hata wale tunapatia, hata wale watu wa kandarasi tunarudisha wakuja wajenge barabara, every road itakuwa na part of the contract ni kupanda miti in every available space including along the roads. Si ndio Bwana PS, tumekubaliana? Mambo ya barabara ndio nimekuja na huyu PS.
Mambo ya barabara ni kweli, huyu muungwana Kawanjiku amesema iko balaa. Barabara nyingi zilikwama karibu mwaka moja na nusu iliyopita kwa sababu pesa ilikosekana. So tunafanyia ukarabati, tumepanga panga vizuri na hatutaki tena kurudi kwa madeni. Ndio unaona tunachelewa kidogo because lazima tu organize resources yetu kwa njia ambayo haitatuingiza tena kwenye madeni ambayo inaweza kusababisha nchi yetu kuwa na matatizo. Lakini sasa tumekamilisha hiyo mpango na engineer, si umesema contractor watakuwa hapa by tarehe 1 mwezi wa pili, in another 2 weeks, namna hiyo? Very good. Si unajua ikienda namna hii namna hii, niko na nyundo kidogo na so huyu bwana Mbugua amekubaliana na mimi ya kwamba sasa tuna sort out maneno. The first week ya February huyu contractor mwenye alikuwa anafanya hapa kutoka Ruiru mpaka Uplands atarudi. Si ni barabara moja hii inaenda mpaka Uplands. Atakuwa hapa na sasa tutahakikisha kwamba hatakwama mpaka amalize hiyo barabara na barabara zile zingine zote ambazo ziko hapa Kiambu ambazo zilipata matatizo ya kukosa pesa ya kuziendesha na kuzikamilisha. So mimi nawatakia heri watu wa hapa Ruiru. Na bwana contractor, you have our goodwill, you have our support. Vile umesikia, tunataka wale local contractors hapa, watu wa jua kali, kina mama, wale ambao ni macontractor wapate nafasi ya kuungana na wewe katika kutimiza hii project, na tumekubaliana vile vile ya kwamba hii project mi narudi hapa in 24 months nikuje nianzishe, wananchi waanze kuishi. 24 months I'll be back. Sawa sawa. So mimi nataka niwashukuru sana. Mumesikia mambo Riggy G amesema kuhusu watoto wetu. Watoto wetu wanahangaishwa na pombe haramu, na ndio tumesema the provincial administration must work with our county governments to make sure that we do not sacrifice our children, we do not sacrifice our society at the altar of money and at the altar of things that are taking our society backwards. So tutashirikiana hivyo ndio tuweze kupeleka mambo yetu mbele. Asanteni sana, Mwathani amurathime. God bless.
Asante, nitaomba Mheshimiwa Rais kusalia kwenye jukwaa rasmi ili tuweze kumaliza sherehe yetu.